Mambo yanavyokwenda. Simba kikosi chao kizima, magolikipa ni Aishi Salum Manula, Beno David Kakolanya, Ali Salim kijana mdogo huyu, lakini pia right backs kuna Shomari Kapombe, David Kameta, lakini pia kwenye left backs kuna Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior pamoja na Gadiel Michael. Central backs ama mabeki wa katikati kuna Erasto Dadinyoni Mkongwe, Pascal Serge Wawa, Joash Onyango mpya huyu aliyesajiliwa, Kennedy Juma, Ibrahim Ame mpya aliyesajiliwa, Yusufu Mlipili. Lakini central midfielders ama viungo kwenye eneo la katikati kunaye Jonas Gerard Mkude, Gerson Fraga Vieira, Mzamiru Yassin Selembe pamoja na Saidi Hamis Binde Mla. Lakini pia viungo washambuliaji kuna Clatous Chama, Hassan Dilunga, Francis Nyambura Kahata, Luis Jose Miquissone, Shiza Ramadhani, Yahaya Kichuya, Rashid Juma, Ibrahim Ajib, Miraji Athman Sheva, Bernard Morrison, Larry Bwalya. Hawa wote wawili wakiwa ni wapya ama ni ingizo jipya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini strikers ama washambuliaji kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba yuko mshambuliaji Meddie Kagere MK14, yuko John Raphael Bocco na washambuliaji wengine wawili wapya akiwemo Charles Ilanfya pamoja na Chris Mugalu ambaye ni mmoja wa wachezaji ambao wameweza kuwa ingizo jipya na kwa kiasi kikubwa ni mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa kuwa kutumika zaidi katika msimu unaokuja. Wachezaji wa kigeni wa Simba yuko Pascal Serge Wawa, Gerson Fraga Vieira kutoka Brazil, Kahata, Chama, Kagere, Miquissone, Onyango, Bwalya, Morrison pamoja na Mugalu. Wachezaji wa kigeni ambao Simba ama klabu ya Simba pia mpaka sasa nadhani pazia la usajili la kimataifa litakuwa limeshakwisha kufungwa klabu ya Simba, na tayari Simba imefikisha wachezaji 10 ambao itaendelea nao msimu ujao, ambao inaelezwa wachezaji Tairone Santos, Deogratias Kanda pamoja na Sharafildin Shaibub wanaachwa huru, na hii huenda pia ikawa ni moja ya vitu ambavyo Simba alisubiri kwa hamu zaidi kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo kwa upande wao yanaweza yakawa ama yakakaa, kutokana na jinsi na namna ambavyo wamejiandaa kuweza kufanya pia mengine mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa yataweza kuwaweka mahala salama zaidi. Wakati huo huo, Young Africans wako kwenye mawindo kuweza kukamilisha usajili wao wakidai kwamba wanataka wachezaji wa 4 wa kimataifa, na inaonekana kwamba tayari pia mikakati mbalimbali imeshaanza kufanywa na ameonekana Hersi Said Engineer akiwa pale DR Congo na klabu ya AS Vita akidai kwamba kuna biashara wanataka kuifanya ya wachezaji ama ya kuuziana wachezaji, na biashara halali kabisa ambayo huenda pia ikawaweka mahala pazuri katika msimu ujao. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vinaweza kuwa salama zaidi kwa upande wa Young Africans kujihakikisha mazingira pia kuingia katika msimu ujao ambao utakuwa wa moto sana kwa mujibu wa baadhi ya watu kutokana na usajili ambao umeweza kufanyika. Simba imefanya usajili wa wachezaji 7 na wachezaji wanatarajiwa kuweza kuachwa ni wachezaji takriban watano hivi, wakiwemo wawili wa hapa Tanzania, lakini pia wachezaji watatu kutoka nje ya Tanzania, ambayo hii ni sababu mbalimbali pia za kukosa nafasi na kuangalia pia fursa ya baadhi ya wachezaji wengine ambao wamesajiliwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuitumikia ama kuitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu 2021. Kumbukwe pia watashiriki michuano ya kimataifa. Mara baada pia usajili wa ndani ya mabingwa wa nchi Simba pia imekamilisha usajili wa Chris Mugalu kutoka Lusaka Dynamos nchini Zambia, ambao kwa kiasi kikubwa ni moja ya washambuliaji wanaotajwa kwamba ni wazuri sana, wana uwezo mzuri na hivyo huenda wakawa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kusaidizana na kina Meddie Kagere, lakini pia John Raphael Bocco, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa nadhani vilihitajika kwa muda mrefu, na nadhani ripoti ya mwalimu Sova ama Sivan Van Broek ambaye ameshakwisha kutoa nchini kuja kuungana na wenzake katika kuhakikisha kwamba gurudumu hili linafika salama pale ambako wenyewe pia wanaona kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na hivyo ukimwangalia mshambuliaji kama Mugalu anaungana na Chama Simba kwa kiasi kikubwa, ambako mshambuliaji wa kimataifa wa Congo DR pale nazungumzia Chris Mugalu ambaye alijiunga na mabingwa wa VPL Simba ikitokea kule Lusaka Dynamos nchini Zambia. Kama alivyokujuza, Mugalu anaungana na nyota Clatous Chama ambaye pia mchezaji wa zamani wa Lusaka Dynamos, wakicheza pamoja msimu wa 17 na 18, na hivyo wanakutana tena kwenye VPL. Unadhani itakuwa ni combination ya aina gani? Uelewano wao waliokuwa pale Dynamo, unadhani kwa kiasi kikubwa ukiendelezwa utakuwa na moto ama mwendelezo wao utakuwa ni wa aina gani, wakati huu ambao Chama pia msimu uliomalizika amechaguliwa kuweza kuwa mchezaji bora wa VPL, na kwa kiasi kikubwa hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaendelea kuongeza ladha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimeongezeka thamani kwa kuchukua wachezaji kama Larry Bwalya anadaiwa kwamba ni moto pia wa kuotea mbwali kwa mujibu wa watu kutoka pale Zambia, lakini pia hata kutoka kwa Chama mwenyewe ambaye ni mchezaji mwenzake wa timu ya taifa ya Zambia. Simba wamegundua nini kwa wachezaji wa Zambia? Unaweza pia ukanijuza moja kwa moja hapa. Nadhani usajili ambao Simba ameufanya umeongeza nini kwenye kikosi chao, na unadhani uimara huo pia utaendelea kuwepo kwa kipindi chote hicho? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo pia tukaona namna na jinsi ambavyo unaweza tukaendelea kuchangia katika taarifa hizi tofauti tofauti. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ndo hicho kwa msimu wote huo. Wachezaji nikikutajia kwa kiasi kikubwa ambao wataendelea kuwepo na ambao wataendelea kushiriki ama kuwa sehemu ya kikosi hicho pia, na idadi ya wachezaji wote ambao watatumika katika msimu ujao nimekutajia hapa, na labda tu kwa faida niweze kurejea tena, na kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo wachezaji wanaoachwa wanadaiwa ni Deogratias Kanda kutoka TP Mazembe, Sharaf Eldin kutoka Sudan, Tairo Santos kutoka Brazil, lakini wachezaji wa hapa nyumbani ni Rashidi Juma ambaye anaweza akatolewa kwa mkopo, Yusufu Mlipili pamoja na Haruna Shante, Temi Neta ambaye tayari ameshakusha kuchukuliwa Duchu, na hiyo inaweka wazi kwamba ni wataachana nao, na hivyo ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kutengeneza mazingira ya kuona jinsi na namna ambavyo wamejipanga wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kama ambavyo mipango ya pande zote imeweza kwenda, na ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikachukua nafasi kwa kiasi kikubwa. Baadhi ya wachezaji ama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ama first 11 ya Simba msimu ujao unaweza nikaipanga hapa. Manula anaweza kaanza, Kapombe, Shabalala, Onyango, Ame, Mkude, Morrison, Chama, Boko, Mugalu pamoja na Luis Jose Miquissone. Cha kwako unaweza ukipanga pia first 11 yako. Baada ya hapo tukashare baadhi tu ya maoni na kila mtu akawa na mchango wake juu. Wakati Simba wakikamilisha usajili wao tayari, pia nikueleze kwamba ni upangaji wa ratiba ndio unaoendelea kupitia TPLB pamoja na TFF kuweza kushirikiana kutuletea ratiba ambayo itakuwa nzuri sana, na hivyo pia kuweza kushiriki kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sijajua maombi ya wengi ni kwamba dabi iwe mwanzoni mwanzoni ama ipelekwe katikati katikati huko. Kama mwanzoni unaweza ukasema Mohamed Dewji ameweza kuwapokea Larry Bwalya pamoja na Chris Mugalu akiwa ni mshambuliaji mpya wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni moja ya furaha kubwa ambayo Mohamed anaonekana kuweza kuwa nayo mara baada ya kuweza kutua ama kukamilisha usajili wa wachezaji hao ambao tayari Simba ameweza kumalizana nao. Kwa kiasi kikubwa Simba wamefanya usajili wa wachezaji 7 kwa dirisha hili la msimu huu, wachezaji 4 wakiwa ni wazao hapa Tanzania, lakini wachezaji watatu wakiwa ni wachezaji wa kigeni, na hawa wachezaji wa kigeni ni Joash Onyango, Larry Bwalya pamoja na Chris Mugalu. Hawa ndo waliojaliwa kuweza kutoka nje ya Tanzania na kusajiliwa na Simba. Bila shaka pazia la usajili kwa Simba la kimataifa limefungwa. Mugalu the Animal ametoa rasmi, ila pia mambo yakiwa yanaendelea, na hivyo ni moja kati ya mkakati mkubwa unaofanywa kuweza kuona jinsi na namna ambavyo Simba watakwenda vizuri zaidi, na mchakato mzima namna unavyokwenda nitaendelea kukujuza hakika namna ambavyo mambo yamekaa. Usajili wa Young Africans wenyewe mambo yalikaa kwa kiasi kikubwa, na ukiangalia mchakato mzima wa kile kilichochukua nafasi, wenyewe wanaendelea kufanya bado michakato yao kuhakikisha kwamba wanakamilisha kile ambacho walikianzisha na kuanza nacho moja kwa moja. Mohamed Dewji ama Mo Dewji ambaye pia kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii aliposti picha akiwa na wachezaji Mugalu pamoja na Larry Bwalya na kuandika "Welcome Simba Sports Club, Chris Mugalu na Larry Bwalya, number one team in Tanzania, another level." Hayo ndo maneno ambayo yalionekana ikiwa ni mara baada ya pia kutoa kwa kocha Sven Vandenbroeck ambaye wanaanza mazoezi rasmi ya kujiandaa na msimu ujao, ikiwa ni mkakati lakini pia mahesabu mazuri ya kuona jinsi na namna ambavyo wataweza kuingia katika msimu ujao vizuri, lakini pia wakiwa na mchezo wa ngao ya jamii, lakini pia Simba Day nayo iko njiani na mambo yanakwenda vizuri zaidi. Kikosi cha Simba kimekamilika kwa kiasi kikubwa na mambo yanakwenda vizuri kadiri ambavyo wenyewe tumeweza kushuhudia na namna ambavyo mambo yamekwenda, na hivyo kila mtu anatamani kuweza kuona yale ambayo yameshuhudiwa ama yale ambayo yatafanyika kwa kiasi kikubwa, na kila jambo litakwenda kadiri ambavyo nadhani wameweza kulipanga. Mohamed Dewji ametumia fursa hiyo kuweza kuwakaribisha wachezaji hao, ikiwa ni sehemu mojawapo pia kuonesha jinsi na namna ambavyo wenyewe wamejipanga kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao pia unakuwa furaha kwao na kila kitu ambavyo kinakwenda. Kumbukwe Ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara iko inapangwa kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakaingia katika wakati mwingine tena wa kuweza kutuletea ratiba mahususi kabisa ya namna na jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Baadhi ya watu pia wameingia katika mitazamo tofauti tofauti na kuweza kuona kile ambacho Simba wamekisha kukifanya, lakini wakiwa wakamilisha usajili mapema kabisa. Na hii ndio unaweza ukasema kwamba Simba wanaweza kuwa na first 11 ya kibabe sana msimu ujao. Ukiangalia labda golini akisimama Aishi Salum Manula, beki kama kawaida Shomari Kapombe, nambari 3 Shabalala, lakini katikati akasimama Onyango pamoja na Ibrahim Ame, huku katikati ukiwa na Jonas Gerard Mkude, Morrison Chama, Boko Mugalu pamoja na Luis Jose Miquissone. Ikiwa hivyo, unadhani itakuwa ni kikosi cha aina gani? Moto ambao watauwasha utakuwa ni wa kiwango gani? Unaweza ukatuandikia pia mtazamo wako. Simba wanakamilisha usajili wao na kwa kiasi kikubwa hii ni moja kati ya furaha kubwa pia kushuhudia yale matakwa ama sehemu ambazo walitaka kuzifanya marekebisho zimewezekana, kwa sababu Simba alikuwa na tatizo katika eneo la beki wa kati, ameweza kuchukua Joash Onyango kutoka pale Gor Mahia nchini Kenya, lakini pia akaweza kusajili ama kuweza kumsajili mchezaji eneo la katikati Ibrahim Mohamed Ame kutoka Coastal Union na kuweza kukamilisha nafasi hiyo katika eneo la ulinzi. Lakini pembeni kwa upande wa Shomari Kapombe kudhihirisha kwamba Haruna Shamte huenda akaondoka, ni kwamba yupo mchezaji Kameta Duchu ambaye naye pia amesajiliwa kutokea Lipuli kwa kiasi kikubwa, akiwa ni mmoja wa wachezaji ambao wanadaiwa huenda wakawa na mchango mkubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao wa 2021, hasa ukizingatia Simba wanashiriki michuano ya kimataifa, na hivyo wana wakati mzuri zaidi pia kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakaweka mazingira vizuri zaidi ili kuingia katika wakati mzuri ambao mambo yanaweza kuwa salama zaidi. Yote kwa yote ni wakati mzuri pia wa kuona hilo. Acha maoni yako pia, baada ya hapo mimi nitasoma kadiri ambavyo utakuwa umeweza kuyaandika popote pale ambapo upo. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali.